Mkoani Katavi ambapo taarifa ya mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Ibrahim Msengi kuwaagiza viongozi wa halmashauri ya mji wa Mpanda kusikiliza matatizo ya walimu mara kwa mara. Tujiunge na Adolf Mbata kwa taarifa kamili.
Dr. Msengi ametoa agizo hilo mjini Mpanda wakati akizungumza na walimu wa shule za msingi halmashauri ya mji wa Mpanda na kuonyesha kukerwa na tabia hiyo.
Lipate jibu, hata kama ni jibu ambalo ni negative, lakini limepatikana jibu. Lakini ili kungoja tu kesho na kesho kutwa na kesho kutwa na matumaini, halafu alipate ufumbuzi, nadhani linapoteza hata mwelekeo. Lakini ukiniambia mimi kwamba hili unalolizungumza taratibu wake ni huu, sio huu, lile haki uliokuwa unafikiria unayo huu, si yako, nikitoka hapo si nimeelewa? Na kama haki ni yako, unamweleza ufumbuzi wake ni 1 2 3, na unafumbuliwa na time frame ipo, basi mambo yanakwenda kwenda vizuri. Kwa hiyo nisisitize kuwa wilaya yuko hapa na wakurugenzi hao watakuwa na utaratibu wa kuhakikisha wanakutana na walimu, wajipangie ratiba. Ewa, kuna taratibu za kiserikali zifuate hizo hizo. We mtu anakuita anakwambia njoo, kuna mchana wako, mnakaa kwenye chumba mnaongea, uweki question mark, hujiulizi kuna nini? Hapana, hapana, epukeni shortcut. Lakini na hawa hawatufai, wanatukanisha serikali, hatuwezi kuwavumilia.
Mkuu wa wilaya ya Mpanda Paza Mwamlima naye akamhakikishia mkuu wa mkoa kufuatilia swala hilo.
Msiseme tumelichukua tunalifanyia kazi. Hapana. Mwambie leo ni Alhamisi, kesho ni Ijumaa, njoo Jumanne upate jibu lako. Na kama jambo ni gumu, waandikieni barua la ufafanuzi wa sera na mwelekeo.
Walimu hao wametoa malalamiko mbalimbali likiwepo suala la madai yao ya malimbikizo.
Na sio kwamba nimesimama hapa kwa kusema kwamba kwa vile hayupo, lakini kwa vile wewe upo, naamini kwamba utakwenda ukamwambie. Lakini hao walimu wapo na wengine wako kwenye halmashauri ziko kule, hata majina yao hawajaletwa kwamba kweli na wenyewe wasipitishwe. Au maana inasema kwamba mtu anapofanya kazi ni miezi 6, kama mnaona wabovu warudisheni huku
kwa nafasi yako, na ili tuweze kujenga uzalendo ulio mzuri, kwamba tujengewe hoja ya kimsingi na hususa kujaliwa utu wetu na haki zetu za kimsingi katika mazingira ya utumishi. Mimi kwa uzalendo wangu nimshukuru pia afisa elimu halmashauri. Niombe tu kwamba kwa uzoefu huo huo ndadharauliwa hata na mwanakijiji.
Ndio ninayejua kwamba mimi naenda Mbeya, nauli ni 32,000 mpaka Mbeya, lakini kule anaandika 30,000. Nyingine ninachokiomba nani, hela za likizo zinapotoka kuwe na utaratibu, yale majina uliokuwa unafanyika nyumba kwamba majina yamefika yanabandikwa.
Mimi nilikuwa yetu ya mji sio rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Mpanda Vincent Kayombo anakiri kuwepo kwa changamoto hizo.
Kwa hiyo wako ambao walishaanza kuzichukua na walijua walichokipata. Lakini kwa sababu ni haki ya msingi ya mtumishi kupata hati ya mshahara, tumeendelea kuifanyia kazi na tumewasiliana na viongozi wa chama cha walimu, na mwisho mkurugenzi aliunda tume. Aliunda tume kufuatia malalamiko ya walimu kwamba wana mashaka watumishi waliokuwepo wakati huo wameweza kutumia zile fedha zao, kwamba wameiba fedha ambazo zilipaswa ziingizwe kwenye akaunti za walimu kama arrears. Sasa tu nadhani walikaa na mkurugenzi na mkurugenzi aliwapa haya maelekezo. Kwa hiyo tunasubiri tu sasa mkurugenzi atoe majibu kwa ile tume, baada ya tume kufanya kazi na kubaini mapungufu yote yaliyokuwepo kama yapo.
Kutoka Mpanda, Adolf Mbata, TBC.